Busara kucheza leo na bingwa wa Afrika na namba 3 duniani Al Ahly. Asanteni wachezaji, asanteni mwalimu na benchi la ufundi kwa ujumla, wamepambana kweli kweli.
Unaahidi nini wana Simba katika mchezo unaofuata huko Al Ahly?
Sorry, Barbara, I want you to call your fans to come support us on Sunday. Mamelodi Sundowns will play.
Ah, okay, yes.
So, okay?
Yes, I was Yogesh, sorry.
Call your fans to come on Sunday.
Yeah, I no. So what, where are you staying, Yogesh?
We play in here on Sunday. You guys never come yet.
He didn't. Okay.
Yeah, only me. They're gonna come on Thursday.
Okay. Why don't you take my number? Because I wrote to Patrice.
Yes.
Where are you guys staying so that we can coordinate?
We staying in Hyatt Regency.
Okay, so are you going there right now?
Yes.
Okay, just take down my number and you WhatsApp me and then we can coordinate.
So
Okay?
I want you to ask your fans to come here to support us on Sunday.
Yeah, we can. Are you allowed spectators?
Yes.
Okay. What percentage has CAF allowed you in terms of spectators?
As he allows you guys.
20, okay.
So we need the full stadium.
Okay, we'll do our best.
Thank you. حبيبي، ايه الاخبار؟ حبيبي، اللي انت عايزه.
Okay, just WhatsApp me. I've saved it as Barbara Gonzalez Simba.
Okay, I will.
Okay, so just drop me a WhatsApp, and then maybe after I finish here, I'll come to meet you guys at Hyatt so we can have a chat.
I will. No problem. Thank you very much.
No worries.
Congratulations for the win.
Thank you, thank you.
By the way, it's my team.
Oh, okay, it's okay. It's okay.
Okay. Barbara, unawaahidi nini wana Simba katika mchezo wa marudiano kati ya Al Ahly na Simba?
Sisi tunaahidi kwamba tutaendelea kupambana kwa mwenendo huu, tutaendelea kuinvest upande wa motisha na tutaendelea kuinvest upande wa analysis ili walimu na benchi la ufundi watapata picture nzuri ya wapinzani wetu.
Wewe kama mtendaji mkuu wa Simba, tangu mechi zenu zimeanza katika hii hatua hii ya ligi ya mabingwa ya Afrika, kuanzia hatua ya awali mpaka sasa hatua ya makundi, mmekuwa mkifanya vizuri. Ni siri gani ambayo wana Simba pengine mnaitumia?
Ni investment. Mimi nakuambia ukweli, ukiwekeza na ukiwekeza kwenye sehemu maalum utafanyikiwa. Ndio hiyo tu. Asanteni jamani.